Siku zote jaribu ni mtihani ambao unaongeza imani ya mtu. Upatwapo na jaribu, usife moyo, mtazame Yesu. Jaribu ni msingi wa imani ya Mungu yenye kuleta heshima ya imani yako. Tena jaribu ni kama mwalimu, anaongeza akili moyoni mwako. Ni kweli umeomba kwa muda mrefu, ni kipimo cha saburi yako na maamuzi yafikapo njia panda, tumia akili, usiishie hapo. Subiri, atatenda kwa wakati. Mungu yupo upande wako. Majaribu ni kwa kitambo, usijali. Mungu anaijenga imani yako. Wewe
Subiri, subiri wakati wako ufike.
atatenda Bwana.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Haleluya,
Subiri, subiri wakati wako ufike.
atafanya njia.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Oh, hey, hey.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Umasikini utakwisha.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Haleluya. Oh, hey, hey.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
We subiri wakati ufike.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Oh, hey, hey. Oh, hey, hey. Ukisoma habari za Yefta aliyekuwa mtoto wa Gilead, ndugu zake walimfukuza wakasema atoke kwenye nyumba ya baba yake, kwa sababu huyu Yefta alikuwa ni mtoto wa mwanamke mwingine kwenye familia yao. Ndugu zake walimfukuza wakasema atoke nyumbani kwao. Lakini baadaye vita ilipokuja, wakamuomba Yefta awe kiongozi wao. Leo unakataliwa wewe, leo unadharauliwa wewe, leo unatukanwa wewe, leo ni maskini wewe.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Waliokukataa watakukubali,
Subiri, subiri wakati wako ufike.
waliokudharau watakuheshimu.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Atatenda Bwana.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Haleluya, haleluya.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Umasikini utakwisha.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
We subiri wakati ufike,
Subiri, subiri wakati wako ufike.
atatenda Bwana.
Subiri, subiri wakati wako ufike.
Oh,